Kuna watakatifu wanawasema watakatifu wenzao waliofanikiwa kuwa ni wadhambi. Yaani ukiwa na gari kali wewe ni nabii wa uongo. Ukiwa na nyumba nzuri hauendi mbinguni. Ukiwa na mashamba unaiba sadaka. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 inasema, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Alafu ukienda mbele kwenye Luka sura ya 16, Yesu anaelezea kwamba Abraham mtu tajiri sana yuko mbinguni, kwa hiyo anakula shushu mbinguni. Kwenye Ufunuo wa Yohana unaona watu ambao watatupwa motoni, watu ambao wamedanganywa na kutiwa chapa ya shetani, hao watatupwa motoni. Hebu ngoja nikusomee. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Hiyo chapa hapo ndiyo 666, chapa ya shetani. Hivyo matajiri kwa maskini wanatiwa hiyo chapa, alafu waliotiwa hiyo chapa wanaenda motoni. Hivyo matajiri kwa masikini wataenda motoni. Tajiri Abraham yuko mbinguni na maskini Lazaro yuko mbinguni. Kwa hiyo masikini wanaenda mbinguni na matajiri wanaenda mbinguni. Yaani usipokuwa makini utapigika kwa masikini hapa duniani na mbinguni huendi. Lakini kama unataka kufahamu, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kupata utajiri ni ili kulifanya imara agano. Utajiri si hasa kwa ajili yako, bali ni uthibitisho wa agano ambalo Mungu amelifanya na watu wake. Nguvu unazopewa ili upate utajiri ni anointing, yani ni upako. Hivyo unapata upako wa kupata utajiri. Kuutumia huu upako ni juu yako, unaamua utumie au usiutumie. Kazi ni kwako, kuwa tajiri au kutokuwa tajiri. Haya, sema amen.